Makeup. Nguvu ya makeup ni kubwa. Nguvu ya makeup ni kubwa kama makubaliano ya maneno ya kwenye maandishi. Juzi juzi bibi harusi kidogo aachwe na bwana harusi kwenye harusi.
Mhm.
Hii inamaanisha miruzi mingi inampoteza mbwa kwa urahisi.
Kabisa.
Makeup ni mazingaombwe. Makeup inambadilisha Mwafrika kuwa mzungu. Inasafisha picha na kuiacha picha bila ukungu.
Mm.
Haimtoi nyoka tu, inamtoa mpaka panya chini ya uvungu.
Aha. We.
Makeup haina nguvu zaidi ya nguvu ya Mungu, ila ina nguvu ya kutengeneza utamu kwenye uchungu, kutenga nyanya kwenye mafungu, kulinda bahati kwenye gundu, kuziba mpaka matobo kwenye matundu. Makeup ni jini, sio tu chunusi, madoa na harara. Makeup inarudisha mpaka faida kwenye biashara.
Oh.
Inasimamisha mawaziri kwenye wizara, inaimarisha nguvu kazi kwenye idara, inanunulisha bahiri kwenye biashara, inavurisha mpaka viwaro kwenye stara. Makeup ni kansa, inaleta viumbe vya ajabu kwenye sayari, inajenga utumwa kwenye hiari, bado bado kuwa tayari, mwanga wa radi kwenye kibatari, inachochea mpaka dhaifu kuwa rijari.
Mm. Du.
Makeup ni sanaa, ina uwezo wa kuchora michoro ya kweli kwenye uongo, inafuta machozi, inasahau tongotongo, inaridhisha bila kasongo, haifurahishwi na ubaya, inatengeneza uzuri tena wenye vionjo.
We. Du.
Ni kama ukonyeze kwa jicho moja alafu useme una maono sawa na mwenye chongo. Hmm. Makeup ni kombolela, inabutua butu na kuokoa walioko uraiani na walioko jela.
Eh bana.
Inakutanisha suti na shera, inatofautisha kanzu na dera, fenesi na pera.
Wow.
Wadada wa mjini utawasikia Bakunyazi anakera.
Eh. Jamani.
Ni kama chingam, yaani kuloweka batiki na dawa madoa, hata uipake kwa ustadi vipi, ikiloa inapoa.
Mm.
Zaidi zaidi inatoa manyoya kunyonyoa kama nywele unanyoa.
Kabisa.
Unayemwona leo si yule uliyemwona jana.
Wacha.
Uliyemwona jana hutokuja kumwona tena, na unayemwonaona ndo huyo huyo unayemwona sana.
Mm. Mm. Mhm. Halo.
Nguvu ya makeup.